Mtakatifu Mungu wa mbingu na nchi, wewe utendaye yasiyoweza kutendwa na yeyote, sifa, utukufu, heshima, adhama vina wewe uliyekuwako, uliyeko na ujaye, Mungu mkuu, Mwokozi na Bwana wetu, mwenye sifa za kuogofya. Hakika wewe ndiwe Mungu wetu. Asubuhi ya leo tunajinyenyekesha mbele zako Mungu mtukufu, Baba yangu na Bwana wangu, ukatubarikie, ukaseme na sisi, ukatukumbushe, ukatutengeneze kwa namna unavyokusudia tuwe, ili kusudi, ee Mwokozi Mungu mwema, yale uliyoyakusudia ndani ya moyo na maisha ya kila mmoja wetu yakafanyike kama ulivyoyakusudia. Uhimidiwe juu mbinguni, uhimidiwe duniani. Sifa zina wewe, mfalme mkuu na Bwana wetu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tulikuwa tunazungumzia uwezo halisi wa mwanamke, uwezo halisi wa mwanamke na changamoto ya matumizi yake. Mwanamke amepewa uwezo mkubwa. Changamoto aliyonayo ni namna ya kutumia huo uwezo kama Mungu alivyomkusudia. Jana tuliona uwezo wa kusaidia. Kuna uwezo kadhaa, hatuwezi kutaja mambo yote, lakini unaweza ukanunua kitabu hiki cha mwanamke na mambo ya muhusuyo, utapata mambo mengi zaidi. Hatuwezi kuzungumza kila kitu, lakini ukipata, mama alikuwa anasema kwa sababu ya kongamano vitauzwa kwa bei ya nusu, sababu vitabu vinauzwa shilingi 10,000, lakini hapa kwenye kongamano tu vitauzwa kwa shilingi 5,000 peke yake tu. Na tunapogusa malezi, hapa una kitabu kingine cha malezi na makuzi ya mtoto na jinsi yanavyoathiri tabia. Ukikipata hiki kwa neema, ni vichache. Na mama akasema kongamano itakuwa bei nusu. Akasema sawa. Unaweza kunaishi na mume wako lakini hujui ametengenezwaje. Hapa kuna kitabu cha mwanamume na mambo ya muhusuyo. Mwanamke anapaswa kuyafahamu, anapaswa ayajue. Na chenyewe akasema tuuze 5,000. Akasema sawa. Hapa kuna kitabu kinaitwa Nafasi ya Mke wa Mchungaji katika Kanisa na Jamii. Nafasi ya mke wa mchungaji katika kanisa na katika jamii. Unaweza kujipatia nakala yako hapo na itakusaidia. Mambo mengine ambayo mengi hatujasema, unaweza ukasaidika kwa kusoma hivyo vitabu. Kwa jana tulikuwa tunazungumzia uwezo na tukasema uwezo alionao mwanamke ambao Mungu amempatia ni wa kutisha sana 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 kabisa sana. Na kwa bahati mbaya hata wanaume hawajui. Hata wanaume hawajui. Na wanawake nao kwa bahati mbaya nao hawajui walio wengi. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 ujue kile ambacho Mungu ametia ndani yako ili uweze kukihuisha, lakini tena sio kukuhuisha tu, ujue namna ya kutumia huo uwezo katika kufanya yale ambayo yalikusudiwa uweze kuyafanya katika familia na jamii nzima kwa ujumla. Mwokozi Yesu asifiwe. Ndio maana tulisema mwanamke amepewa uwezo wa kusaidia kabisa, na katika kusaidia humu ndani akapewa vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kusaidia. Akapatiwa kipaji, akapatiwa akili, akapatiwa hekima, akapatiwa sio hekima tu, akapatiwa muono wa ndani, insight. Kwa mwanamke anapokuwa anaangalia, anaona zaidi ya kinachozungumzwa.
Ndivyo alivyotengenezwa, na ni uwezo mkubwa sana, uwezo wa kubaini jambo fulani lililofichika. Waswahili wanaita umaizi. Mwanamke ana uwezo huo wa kuona jambo ambalo limefichika, na ndio sababu kimaumbile mwanamke amepewa uwezo wa kuona mambo ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida. Iko namna hiyo, lakini kwa sababu adui anajua ukiona utaharibu. Ndio maana watu wengi sana wanakuwa na shida ya macho, kwa sababu kuna macho ya ndani yanayoona visivyoweza kuonekana kwa kawaida na kuna macho haya ya kawaida. Ndio maana wanawake wengi sana huwa wanaoteshwa na wanaletewa picha ya mambo yatakayotukia au yaliyotukia au ambayo yako yanatokea, analetewa kwenye ndoto, anaona kabisa, lakini akiamka anasema nimeota vibaya, mandoto mengine shindwa. Sasa anasema mandoto mengine shindwa, hajajua alichooteshwa ni nini, kinahusu nini. Na nimekuwa naeleza, ukiota, cha kwanza cha kufanya sio kukemea, ni kuomba Mungu akujulishe. Unauliza kwa Mungu, je, hii ndoto inatoka kwako? Jambo la kwanza. La pili, maana yake ni nini? Jambo la tatu, unauliza natakiwa nifanye nini? Mambo matatu ya msingi sana. Hata kama ndoto imetoka kwa adui, mbingu huwa zinaweza kufasiri. Hata si kama naongea na wahusika. Ndio maana ni muhimu sana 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 kabisa. Na kuna mambo mengine unaweza kuoteshwa na ukashindwa kuelewa haraka. Ni lazima uwe unafahamu uwezo alionao mume wako, kwa sababu Mungu anakuunganisha na mtu ili muweze kukamilishana. Tuko pamoja? Na kwa misingi hiyo unaweza kukuta unatafuta msaada mahala pengine, kumbe msaada uko hapo ulipo. Ndio maana ni muhimu sana kujua hii. Mwokozi Yesu asifiwe. Sasa kuna huo uwezo ambao amepewa, ni uwezo mkubwa sana alionao mwanamke ambao akiutumia vizuri ataweza kuwa msaada mkubwa sana, si tu kwa familia yake na jamii kwa ujumla. Na utakuta wanawake wengi sana huwa wanaoneshwa mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo kabisa, lakini hawajui ni nini na wanafanyaje. Anaishia tu kusimulia wenzake, yani nimeota ndoto mengine hata hayaeleweki. Wewe ndio hujaelewa. Ukiuliza unaeleweshwa. Asifiwe Yesu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo changamoto ya wengi, hawajui kilichomo ndani yao, kwa hiyo wanashindwa kukiendeleza. Shindwa kukiendeleza. Ndio maana wanawake wanatofautiana viwango vya kuona. Kuna ambaye anaweza akaona lakini sio zaidi ya wilaya aliyoko. Yaani tunatofautiana kabisa. Huo ni uwezo mtu anazaliwa nao, anaweza kuona. Na adui anapiga hiyo haraka sana sana. Ndio maana wengine mlikuwa na uwezo wa kuona hata mchawi tangu anapoanza kujiandaa kule aliko, unamuoneshwa mpaka anapovaa manyoya, unamuoneshwa mpaka anapokuja karibu na nyumbani kwako, unamuoneshwa, unaona kabisa. Sasa ukishamuona akigeuka, akikuona kwake huwa ni mwiko, hairuhusiwi. Kwa hiyo anachokifanya, akishajua umemuona katika ulimwengu wa roho, anahakikisha anapiga macho yako ya ndani. Kwa hiyo unamuona mtu anaanza kusumbuka, anashindwa kujua kwa nini ana shida ya macho, kumbe wamepiga. Mtu anaanza kusikia kama mchanga ndani ya macho, lakini sio mchanga, amepigwa, kwa sababu yule mharibifu huwa hawezi kuendelea, maana amevunja mwiko. Akionekana huwa kwake inakuwa ni shida. Katika viapo anakuwa amevunja na anatakiwa yeye ndiye atobolewe macho. Kwa hiyo anachokifanya, anapeleka macho yako ndiyo yatobolewe. Hata sio kama naongea na wanao. Kwa hiyo mwanamke amepewa uwezo mkubwa sana, ndio sababu wewe ukawekwa kuwa mama wa familia.
Kwa nini? Kwa sababu yanayofanyika katika ulimwengu wa roho, mtu wa kwanza kuona ni wewe. Ukiona huoni, maana yake kuna shida katika macho yako ya ndani. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo muono wa ndani kabisa. Ndio maana wanaume wengine wao wanashangaa, mama anakaangalia katoto kanacheza, lakini nasikia mtoto hayuko sawa. Sasa unamsikia baba anasema hayuko sawa na mtoto sana anacheza chini kuna sio zote. Ya hayuko sawa. Bwana matatizo wewe. Kwa nini? Kwa sababu huyu hana huo uwezo wa kuona hicho unachokiona. Sasa kama naongea na watu hapa. Kwa hiyo muhimu sana unajua hiyo, na ujifunze namna ya kufanya mawasiliano, kwa sababu mwanaume ukiongea tu hivi ukafikiri unaongea na mwanamke mwenzako ukafikiri anaelewa, haelewi. Kuna namna ya kuzungumza na mwanaume akaelewa, na kuna namna ukizungumza hata unaweza kukaa naye na agenda moja tu miezi mitatu hakuelewi. Kila ukipeleka inatupwa. Nini? Ni kwa sababu hujajua namna ya kuwasilisha. Kuna utaratibu. Kwa mfano, huwezi kuongea na mwanaume akiwa hajala, ni makosa. Nimesemaje? Biblia inakataa, Biblia inakataa kabisa. Ukiwa na agenda ya nguvu, huwezi kumwambia mwanaume kabla hajala. Biblia inakataa.
Sawa kabisa.
Inakataa. Na ukiwa na agenda ya nguvu zaidi, huwezi kwenda kuzungumza naye umevaa apron, haiwezekani. Yaani unavaa nguo za jikoni halafu unaenda kuzungumza naye, haiwezekani. Ni lazima uwe umejipodoa. Basi tumemaliza kwa leo. Sasa tumalizomea. Asifiwe Yesu. Na kuna wengine wako hata kuuliza, mchungaji unayatoa wapi? Nayatoa hapa Rutu sura ya 3. Soma hapo Rutu sura ya 3 mstari wowote. Halafu leo mbona mko hivyo, ni nini? Haya, soma Rutu sura ya 3. Rutu sura ya 3. Umepata? Soma huo mstari wa 3 unasemaje?
Mstari wa ngapi?
Mstari wa ngapi? Sawa.
Rutu 3 mstari wa 3.
Wa 3.
Nitasoma.
Sikia haya mambo matatu ya msingi sana ya kuelewa unapotaka kuzungumza na mwanamume. Kama una jambo la msingi sana unafanyaje?
Neno linasema, basi wewe oga, ujipake mafuta,
Moja, mbili,
ujivike mavazi yako, kisha uende
tatu, ndio, nne.
kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule,
Usimwambie hiyo shida yako kwanza,
ila atakapokwisha kula na kunywa.
mpaka kwanza malize kula na kunywa, ndipo sasa umwambie. Tuko pamoja? Basi wewe oga, ujipake mafuta, na haya sio mawese. Unajua, ukisoma katika lugha ya asili unakuta imeandikwa marashi. Ni vitu vya kunukia vizuri. Na unapokuwa unanunua mafuta, usinunue yanayokupendeza wewe, ununue yanayompendeza mnayekaa naye.
Unaweza ukawa unayapenda alafu anasikia vibaya. Kwa hiyo ni kama umemwambia hebu nipishe, nina shughuli zingine. Sasa unashangaa ukijipaka, yeye anaondoka na anachelewa kurudi. Sinaona sasa anaanza kukanyaga maeneo sio yenyewe. Kwa hiyo umepewa hiyo muono wa ndani, lakini tena kwenye kusaidia umepewa hisia kali, sensitivity. Umepewa hisia kali sana. Mwanamke ndiye ana kiwango cha juu sana cha hisia. Mambo yake mengi anayofanya kwa hisia. Yuko tu hivyo. Yuko hivyo. Ni uwezo mkubwa sana. Sana kabisa. Kila anachoambiwa anakiingiza kwanza kwenye hisia, kwenye mifumo yake kabla hajaanza kukifanyia kazi. Na ni uwezo wa hali ya juu sana. Lakini tena amepewa nguvu. Tuko tu kwenye kile kipengele cha jana cha kusaidia, uwezo wa kusaidia. Sasa yale ni mavifaa ambayo yamekuwa attached, yameungamanishwa kwenye kipengele tu cha kusaidia. Amepewa nguvu. Kuna power fulani amepewa, yaani uwezo alionao. Ndio maana mwanamke hawezi kwenda kusaidia na hana hela. Sababu fedha ni moja kati ya nguvu za kusaidia. Ndio maana ukiwa kwa mwanaume ukipata pesa sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kusaidia. Na ndio maana wanaume wengi ambao wamelelewa tofauti, akiona mke ana uwezo anasikia vibaya. Ni kwa sababu amelelewa kimakosa, hakujua kwamba huyu anayekuja anaitwa msaidizi. Na msaidizi kwa kawaida huwa anakuwa na uwezo mkubwa ili aweze kusaidia. Sasa kama naongea na watu wa Mungu. Ni ya muhimu sana. Ndio maana ukiwa na uwezo usimtishie mwanaume, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mwanaume akakupisha, na akikupisha basi ndio ameondoka hivyo, ni kutishiwa uwezo ulionao. Ndio maana hata kama ukiwa na elimu ni lazima ujue maarifa yale yote unayapata ili uweze ni uwezesho wa kukusaidia uweze kusaidia. Tuko pamoja? Ni ya muhimu sana kabisa. Kuna wanaume wana changamoto nyingi, lakini nyingi zinatokana na makosa yaliyofanyika kwenye malezi. Unakuta ukiwa na uwezo wa kiuchumi anatumia fedha zako vibaya ili ufilisike muwe sawa. Zile ni hila za adui, sio huyo mwanaume. Ni hila za nani? Sasa tutajifunza namna ya kuombea mume au watoto wanapokuwa wamevamiwa na adui. Sasa kama naongea na watu wa Mungu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa ni muhimu sana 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 unajua hii, kwa sababu hivi ndivyo vitendea kazi vyako. Ndio maana mahali ulipo ukiondoka hata kwa siku mbili simu haziishi. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu huo unajua yale ambayo Mungu ametia ndani yako ni mambo ambayo yanakusaidia wewe uweze kuwa vile ambavyo Mungu amekusudia uwe. Kwa hiyo tulisema uwezo wa kwanza ni uwezo wa kusaidia. Asifiwe Yesu. Ndio maana mahala popote ulipo, hata kwenye jamii, hata kanisani, ni lazima uwe unajua kwamba una uwezo ambao umepewa. Kazi yako ni kusaidia, kusaidia mambo yaende, kusaidia mambo yafanyike. Ndio maana wanawake huwa wakijipanga vizuri, wana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana, na adui anapiganisha hiyo sana, kuhakikisha wanawake hawawezi wakapatana, hawawezi wakashikana, hawawezi kunia mamoja ili wasifanye kitu. Yaani uwezo wao mkubwa hauleti matokeo yanayolingana na uwezo. Tuko pamoja? Na hiyo ndio kitu ya kupiganisha kabisa kwa maombi na kwa kujifunza, kwa sababu ninyi mkiweka tu nguvu zenu pamoja, mna uwezo wa kufanya mambo makubwa sana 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 kulingana na maandiko. Yesu Mwokozi asifiwe. Uwezo mwingine wa pili ni uwezo wa wanaita kupevusha, to incubate.
Ni uwezo wa kupevusha. Kupevusha ni kufanya kitu au jambo likomae na kuiva. Likomae na kuiva. Likomae na kuiva. Tuko pamoja? Yaani mpevuaji ni mtu anayesababisha kitu au jambo likomae na kuiva liweze kufaa kwa matumizi. Ndio sababu watoto na mume wa huyu mwanamke wanahitaji sana mpevuaji ili aweze kupevusha vipawa na maono yaliyo ndani yao. Ndio maana ukisoma maandiko utakuta mwanamke ndiye anayejua hali za watu wa ndani ya nyumba. Ni uwezo, ni potential kubwa sana aliyompatia Mungu huyu mwanamke. Kwa misingi hiyo, Mungu amemtengeneza mwanamke kwa namna ambayo anaweza kupevusha maisha ya hao watu au kila kitu anachopewa. Kila kitu anachopewa. Kwa kawaida kipevushi huwa ni chombo chenye uwezo wa kukomaza, kutia uhai na kutunza uhai. Kiko namna hiyo. Chochote utakachotia ndani ya kipevushi kitapokelewa, kitatiliwa uhai, kitazidishwa na kuongezwa, alafu kisha kinarudishwa kwa mwenye aliyeingiza hicho kitu ndani ya kipevushi. Kwa hiyo kipevushi huwa hakitunzi moja kwa moja. Mwanamke yuko hivyo hivyo, ana uwezo wa kupevusha kila kitu anachopokea, kila kitu. Sasa mwanamke akijua, akipata maono yaliyoko ndani ya mtoto, ndiye anayeweza kuhakikisha anayalinda, anayasukuma, yanaenda kwenye mpango unaopaswa ili yaje yatokee. Ndio maana mwanamke lazima ajifunze na ahakikishe mifumo yake yote ya mwili inaelewa kuhusu kila mtoto aliye naye. Tasika mwanamke. Kila mtoto. Sasa kazi yako wewe lazima ujifunze kwa kuomba na kwa kuongeza maarifa. Ujifunze kujua kila mtoto, kila mtoto, kila mtoto na maono yaliyoko ndani yake. Huyu ambaye ni dereva, unahakikisha unalinda, unamsaidia mume wako kama yupo, unamsaidia kuhakikisha maono yaliyomo humu yanafikiwa. Tuko pamoja? Iko namna hiyo, iko namna hiyo kabisa. Mtu mmoja huyu ni mtu wa zamani sana, yeye aliishi Uingereza, alikuwa ni mwandishi, lakini tena alikuwa ni mtunzi wa mashairi. Alikuwa anaitwa William Golding. William Golding aliishi miaka ile ya 1911 mpaka mwaka wa 1993. Aliwahi kusema hivi kuhusu mwanamke. Sasa mwanamke ni kiumbe ambaye yuko simple but complex. Yaani unaweza kufikiri ni mtu tu unaweza ukakunja ukatia ndani ya sandarusi ukajiondokea. Yaani anaonekana kama wa kawaida, lakini sio wa kawaida. Na ndio maana wanaume wengi sana huwa hawaelewi mwanamke kabisa. Kwa sababu mwanamke kuna mahali ukibonyeza unamkosa kabisa, network haishiki. Haishiki. Ndio maana unapoongea na mwanamke kuna namna ukiongea na kuelewa, kuna namna ukiongea hawezi kukuelewa, kwa sababu yale mawimbi ya kunasa sauti hayakwenda kwenye kiwango hicho. Ndio maana mwanamke akifokewa huwa network inakatika. Kwa hiyo anachukua viatu anaweka ndani ya friji. Unajua Tena. Hebu muulize jirani yako, huko unaelewa vizuri? Sasa William Baldwin yeye alisema hivi, nafikiri wanawake ni wajinga ikiwa watajifanya wako sawa na wanaume. Hilo ni la kwanza. Aliposema hivyo watu wakajisikia vibaya, kumbe alikuwa ameweka kituo. Akaendelea akasema hivi, wao ni bora na wako juu sana na wamekuwa hivyo daima tangu mwanzo. Wao ni bora na wamekuwa juu sana tangu mwanzo daima. Hakuishia hapo, akaendelea akasema, chochote utakachompa mwanamke atakikuza na sio kukikuza tu, atakizalisha zaidi. Anakikuza alafu anakizalisha kinakuwa kingi, alafu anakirudisha kwa aliyekileta. Ndio maana akaendelea akasema, ukimpa mwanamke tabasamu, yeye anakupatia moyo wake,
Kweli kabisa.
si ndio?
Ndiyo.
Ehe. Lakini tena anasema ukimpa mboga mboga atakupatia mlo, chakula. Yaani wewe unakatakata tu majani, ukimpa anatengeneza, analeta chakula. Sasa kila unachompa anakiboresha, anakikuza, anakizalisha, kinakuwa kingi na kurudishia. Kwa hiyo ukimpa neno anakuza, anakurudishia maneno. Halafu ukimpa maneno anayakuza, anayazalisha, yeye anakuletea maneno ya kujaa kitabu kizima. Na ndio sababu mwanamke akichoka yuko tofauti na mwanaume. Mwanaume akichoka huwa hataki kuulizwa maswali na kusemeshwa semeshwa. Unataka kula saa hizi? Anakaa kimya. Tukuwekee maji ya moto au ya baridi? Hajibu. Ungependa samaki tumkaange au tumchome? Hajibu. Kwa nini? Anapokuwa amechoka yuko hivyo. Na anapokuwa amechoka hataki kelele. Ndio maana akifika nyumbani anaweza kuagiza tu, hebu zimisheni. Na haya matoto anaolia, pelekeni. Nenda kutoke. Nenda kwa. Kwa nini? Kwa sababu huwa yuko tu hivyo. Sasa usije ukasema huyu baba hapendi watoto wake. Lazima ujue alivyotengenezwa. Katengenezwa hivyo. Ndio maana mwanamume akiwa amechoka akitembea barabarani hataki hata kusalimiwa. Kwa hiyo anatembea pembeni ya barabara, lakini mikono ikiwa nyuma na anaangalia chini. Sasa ni tofauti sana na mwanamke. Mwanamke akichoka anaongea sana sana kabisa. Kwa hiyo unakuta tu hapo anaongea, huko anatembea humo ndani, akienda jikoni, vyombo vya hii nyumba. Yaani ukinunua tu seti moja nakwambia mwezi hauishi. Akisikia kitu kingi anaambia nimemalizia na hicho. Anaongea, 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 yuko namna hiyo. Kwa hiyo kama mwanaume haelewi, na mwanamke huwa anapenda aongee akiwa na mtu anayemwelezea. Ndio maana mkiachana asubuhi, akianza kukueleza yaliyotokea naanzia tangu mlipoachana. Na mwanaume huwa hana hiyo uvumilivu wa kumwambia mambo ya kutwa nzima. Ndio maana ukianza kusema naye anakuambia wewe sema unachotaka. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kusubiri uanze kumwambia tulipoachana ile saa 1:30 asubuhi, baadaye alikuja huyu jirani wa hapa juu hapa kwenye hii nyumba yenye msonge ya mabati ya kijani. Hiyo hawezi kusubiri. Hawezi. Kwa hiyo maana wewe unajua namna na wakati unaofaa kusema naye. Sio kila wakati unaweza kusema naye. Sio kama naongea na watu wa Mungu. Iko tu namna hiyo kabisa. Kwa mwanamke amepewa huo uwezo. Uwezo gani? Nimesema ni uwezo wa kupevusha. Ni lazima huwe unajua maono yaliyo ndani ya mume wako ili uweze kuyakuza, kuyazalisha sana na kumpatia aweze kusonga mbele, awasongeshe na ninyi mbele. Tuko pamoja? Ni ya muhimu sana kushika hiyo sana kabisa. Lakini uwezo mwingine aliopewa mwanamke ni uwezo wa kutabiri. Uwezo wa kutabiri. Sijui mstari huo mnausomaje, lakini utanielewa ninapozungumza namna hii. Katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, usome kwa uangalie haya maneno yaliyopangwa. Anasema hivi, Matendo 2:17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Sasa huyu Paulo Luka anaandika, lakini amenukuu kutoka kwa kitabu cha Yoeli. Sasa kuna maneno hapa yanayozungumzwa. Suala la kutabiri ni uwezo ulioko ndani ya mwanamke. Maana yake, unajua neno kutabiri kwa Kiswahili lina maana pana kidogo. Ni kueleza mambo yatakayotokea mbeleni kwa kutumia ujuzi au kwa kutumia fasili, kwa kufasiri ndoto. Kutabiri. Ukitaka kutabiri ni kusema kwa kurudia rudia ili kukumbusha yaliyowahi kusemwa. Narudia tena. Kutabiri ni kusema kwa kurudia rudia ili kukumbusha yaliyosemwa. Sasa wanaume vijana wataona maono, lakini wanawake mabinti watatabiri au kutoa tafsiri ya hizo ya ndoto au hayo maono. Ni nini? Ndio maana mwanamke ukimwambia neno, na nimekuwa nawaambia wanaume, ukimwambia mwanamke neno, hata ikipita miaka 3 atakukumbusha. Uliwahi kusema? Hapana, uliwahi kusema? Hapana, sijawahi. Uliwahi kusema. Ndio maana ni kwa nini? Kwa sababu yeye ana uwezo wa kutabiri, kwa maana ya kurudia rudia kusema yaliyosemwa ili kukumbusha. Tuko pamoja? Ndio sababu ukiona hapa ambapo Maria mama wa Yesu anapokuwa na kachanga, halafu wanakuja mamajusi na wengine wote waliokuja kukaona kachanga, kila yaliyokuwa yanasemwa, unasikia maandiko yanasema Mariamu akayaweka moyoni. Unasikia maneno? Maana yake ni kwamba yeye ndiye atakayekuwa na uwezo wa kukumbusha na kurudia rudia. Ndio sababu ukiangalia huyu Mariamu ndiye aliyekwenda kuishi na Mtume Yohana, na unaona Yohana alivyoandika tangu kitabu cha Injili na zile nyaraka na Ufunuo, unakuta anamleta Yesu kwa maelezo ya tangu mbinguni. Sio Yesu wa Nazareti, yeye ambaye ni neno aliyefanyika mwili. Sio nasikia? Na kuna details zingine anazileta, maelezo mengine ya kina anayaleta kuhusu Yesu ambayo aliyapata kwa Mariamu. Tuko pamoja? Kwa ukitaka taarifa za mtoto, mama yake. Narudia tena, kila mtoto taarifa zake unazipata kwa mama yake.
Sasa kama mama hana taarifa za kutosheleza, maana yake kuna hitilafu kwa mama. Na sio ya kitoto, ni hitilafu kweli kweli. Za chochote anachoambiwa mwanamke, wazo analopewa baada ya muda lazima atalirudisha tena kwa mhusika. Iko tu namna hiyo. Kwa mwanamke huwa anakumbusha yote aliyowahi kuambiwa, wala hata sahau. Nini? Kutabiri. Na binti zenu watatabiri. Yaani watatoa tafsiri, lakini tena watarudia rudia kwa kusema yale yaliyowahi kusemwa akiambiwa. Asifiwe Mwokozi. Na ndio kazi ile ile ambayo Roho Mtakatifu huwa anaifanya kwa waamini. Jamani, Yesu asifiwe. Ni uwezo mkubwa sana. Ndio maana mwanamke akikaa na mtoto anasikiliza maneno yote mtoto anayoyasema. Na watoto wana uwezo mkubwa wanaopewa na Mungu. Na utakuta watoto mambo ya msingi sana wanajifunza kwa mama zao, kwa sababu mama akisikia hodi, mtoto haangalie anayekuja, anaangalia kwanza mama usoni kwake, anapokeaje huyu mgeni. Mama akikunja uso na katoto kanakunja uso, kwa maana kwamba kanaelewa lugha ya mama, hatakiwi huyu. Kwa hiyo ukiingia ukikasalimia katoto jambo na kenye kamenuna, unashangaa kametoa wapi? Kwa mama. Muulize jirani, umeelewa hiyo? Uwezo mkubwa sana. Ndio sababu mwanamke hatakiwi kusema sema maneno pamoja na uwezo wake mkubwa sana wa kusema. Sasa mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kusema kwa siku. Ana uwezo kusema maneno zaidi ya 25,000 kwa siku. Ndio maana wanawake akikutana huwa sio rahisi sana kushika masaa na madakika, kwa sababu tumetengenezwa tofauti. Nilikuwa nawaambia wanaume, mwanamke ukimwambia tutaondoka saa 3:30, huwa hawana nusu, wanashikaga tatu. Ili mradi tatu imetajwa, hata kama ni saa 3:45, ili mradi tatu imetajwa bado. Ikishabadilika ikawa saa 4, sema Yesu nachelewa, sababu imebadilika hii. Wanaume wako tofauti, wanashika namba ya kwanza na zile ndogo ndogo. Hapo tunapishana. Ndio sababu nakuta kama ni swala la kujiandaa kwenda mahali, wanaume huwa unamkuta yuko nje anafungua, anasubiri watoke. Tokeni bwana, nakuja. Mtawacha? Usituache baba, tunakuja. Nafikiri ni wengi, kumbe ni huyu. Sasa kishaona ameshachemka, anakuja, wanaanza kutoka. Hapo nasikia Yesu, dakika moja samahani. Akirudi hapo usikie nyingine. Sasa nawauliza hivi, mnanizomea au ni nini? Kwa hiyo ni namna ambavyo wametengenezwa. Asifiwe Yesu. Uwezo mkubwa sana huu, sana kabisa, kubwa sana. Lakini tena uwezo wa nne uliowekwa ndani ni uwezo wa kufariji. Na huu uwezo unaoutaja ndio mambo yanayohitajika kwa familia na kwa jamii. Uwezo wa kufariji. Huu uwezo wa kufariji, unajua mfariji ni mtu anayemtendea mwingine mambo ya kumuondolea huzuni, si ndio? Ya, mfariji ni mtu anayemtendea mwingine mambo ya kumuondolea huzuni.
Kwa mwanamke mahala popote alipo hatakiwi kuleta huzuni, anatakiwa kuleta faraja, anatakiwa awe faraja. Tuko pamoja? Sasa unakuta jamii, wanaume na watoto, hili kwao ni hitaji kubwa sana sana. Ndio maana utakuta akiugua mtoto, unakuta mama yake ndiye anakaa na mgonjwa. Ukimwacha mama, ukimwacha mtoto akawa pamoja na baba yake, au ukiwaacha watoto na baba yao, ni kashughuli na nusu. Yaani unaweza kushindwa kujua hao watoto nimewaacha kituo cha polisi au nimewaacha wapi, kwa sababu yeye huo uwezo hana wa kubakia na watoto watatu wadogo, hawezi, kwa sababu hakupewa hiyo. Wewe acha hiyo, utakuta alafu na wewe hayo makamasi hapo, njoo wewe unafanya nini hapa? Tulia wewe makatula sogea. Alafu wewe hapo unakuta unafanya nini mtoto? Hapo njoo. Sasa unakuta na kemeo, unashindwa kujua hapa ni wodi ya vichaa au ni nyumbani kwa. Anashindwa. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wake sio huo, hana hiyo, hana kabisa, hana. Kwa hiyo akishinda na watoto, ukifika jioni, ukifika tu anakuambia afadhali umekuja, watoto wako. Na unakuta mwanamke ana watoto, hata hapa kuna wanawake wana watoto na kwake wala sio shida, sio shida. Kakilia na kabembeleza tu, anaendelea kupokea kitu ambacho mwanaume hawezi. Pakitokea kelele kidogo, network inakata, iko tu hivyo. Kwa hiyo lazima uwe unajua uwezo ambao Mungu amekupatia na namna ya kuutumia. Hawa wanahitaji sana faraja. Ndio sababu maandiko yanakuwa yanatumia, unakuta yanatumia taswira hiyo inapozungumzwa faraja, anatajwa mwanamke. Tuko pamoja? Kwa mfano katika Isaya ya 66 mstari wa 12 na 13 anasema hivi. Isaya ya 66 mstari wa 12 na 13 anasema hivi: maana Bwana asema hivi, tazama nitamwelekezea amani kama mto na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa, na juu ya magoti mtabembelezwa. Si ni mwanamke huyo? Na mfano wa mtu ambaye mama yake hamfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Amen. Unakuta ni maumbile ambayo yako ndani, ni uwezo ambao Mungu ametia ndani ya mwanamke. Ndio maana mwanamke amepelekwa kwenye familia ili asaidie kwenye kulea. Yeye sio mleaji. Utakuta maandiko yanaonyesha wazi mwenye kulea ni mwanamume, mwanamke anakuja kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi ndani ya mwanamume havipo. Neno kulea maana yake ni kutoa matunzo, kutoa mafunzo na kurithisha tabia na maadili. Kulea maana yake ni kutoa mafunzo, kutoa matunzo na kurithisha tabia na maadili. Ndio maana kazi hiyo alipewa mwanaume. Sasa mwanamke anakuja kumsaidia, anakuja kusaidia. Kwa hiyo anakuja na furushi lote la usaidizi Yesu Kristo, kwa sababu bila hiyo haiwezekani. Sasa watu wanachanganya, wanafikiri kukaa na mtoto muda mrefu ndio kulea. Sio kulea, sio kulea. Ndio maana unaposoma katika maandiko unakuta katika Kumbukumbu sura ya 6 anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, sio mioyo yenu, moyo wako. Anaambiwa nani? Mwanamume. Naye yatakuwa katika moyo wako, nawe utawafundisha watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo, Uamkapo, na anaeleza, anafafanua, anaeleza mstari unavyoeleza. Nini? Ni kwa sababu ndiyo kazi aliyopewa mwanamume. Huyu anakuja kumsaidia. Sasa huwezi kusaidia mtu bila kujua wajibu wake ni upi, ili ujue mahali pa kuanzia na mahali pa kuendeleza. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mithali sura ile ya 22 mstari wa 6 anaposema mlee mtoto katika njia impasayo, maana yake huko anazungumza mtoto mmoja mmoja peke yake binafsi. Ndio maana hasemi leeni watoto, anasema mlee mtoto, train your child. Yuko anazungumzia mmoja mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anakuja na furushi lake, anakuja na kusudi la Mungu peke yake, na humo ndani yake ana vipaji vya peke yake binafsi, hata kama wangekuwa ni mapacha. Kwa hiyo lazima utambue ili kusudi uweze kusaidia kila mtoto kwa namna yake. Ndio maana kuna watoto wengi, watoto wanatofautiana hata kama ni mapacha, hata kama ni mapacha wa kufanana. Kwa nini? Kwa sababu wanatofautiana kusudi, wanatofautiana na vipawa. Ndio maana kuna katoto kengine ukienda kwao huwa hapendi kukaa na mtu ambaye hafahamu amekuja kufanya nini. Lazima atakuhoji. Unaitwa nani? Zakayo. Una jina moja? Mimi Zakayo Majaliwa. Unatoka wapi? Toka Mwanza. Mwanza? Eh. Kwa hiyo unamtafuta nani? Baba. Ana taarifa na wewe? Anajua. Alafu huyu mgeni yule anakashangaa, mbona maswali mengi haya? Alafu katauliza, utalala? Akisema hapana silali, asema afadhali, kwa sababu vyumba vimejaa. Sasa kumbe haka ni kama mwanasheria kako kwenye mazoezi, hakataki kukaa na watu ambao hana ushahidi wa kutosha. Vile kunaongea na nani hapa? Wale mafundi mitambo unakuta hata chumbani kwake kuna vikorokoro vingi, kila waya, kila kakipande kachuma, kila kabati akiokota analeta ndani, anatengeneza tengeneza vitu, yuko tu hivyo. Na yule ambaye ni kiongozi popote alipo amezunguka, kazi yake ni kutoa maelekezo. Kumbe nini? Uwezo. Unakuta watoto wote wakiamka lazima waje kwanza hapo kwa kiongozi kupata maelekezo ya siku. Sio kama niko naeleweka. Kwa lazima unajua ni nini kimewekwa ndani ya mtoto, halafu unajifunza namna ya kumlinda. Asifiwe Yesu, asifiwe Mwokozi. Kwa hiyo unakuta huyu mfariji anakuwa ndani ni mshauri, lakini tena unasikia katika maandiko inaonyeshwa kwenye mawasiliano na mahusiano ya mtu na mke wake, mke na mume wake. Mume ameambiwa ampende mke. Kwa nini? Kwa sababu mke hitaji lake kubwa namba moja na lililojaa ni kupendwa. Tena anahitaji apendwe yeye binafsi peke yake, yuko tu hivyo. Kwa hiyo na mtoto wa kike hitaji kubwa anapozaliwa ni kupendwa yeye binafsi peke yake, yuko tu hivyo. Mwanamume ni heshima, yaani kinachogusa heshima ya mwanamume kikiguswa, basi hicho anaondoa. Ndio maana mwanaume ukitaka kuwasiliana naye vizuri, usimlaumu. Mfalme huwa halaumiwi. Mtu yeyote anayelaumu mfalme huwa hawezi kuelewana na mfalme. Mfalme huwa anashauriwa tena kwa uangalifu. Ni lazima uanze kwanza kwa kuonesha amefanya vizuri sana, hata kama alikosea. Sasa kwamba fanya vizuri sana, labda tungeongeza na hili ili tuboreshe. Tunasikia ni tofauti sana kusema ukishakosea umeharibu. Ukishasema tumeshakosea umeharibu, basi anaondoa moyo wake kwako.
Kwa kile utakachokisema hakina mahali pa kupokelewa. Kwa nini? Kwa sababu hitaji la msingi la mwanaume ni heshima. Yaani akiheshimu. Ndio maana ukutaka wanaume wanaanzaga majina yao, wanaanza na vyeo. Naitwa mchungaji, dokta, alafu anataja. Kwa sababu hivi vyote hivi viko ndani ya jina. Vyote. Ukiondoa hivi haitiki. Nini? Heshima. Ni ya muhimu sana. Sio kwamba anahitaji, anadai heshima. Na ukimheshimu umemmaliza. Na kwenye kuheshimu maana yake ni nini? Ni kusifia. Sio tu adabu, ni pamoja na kusifia. Anapokuwa nasikia unazungumza mambo mengi mazuri ambayo amefanya, ambayo wewe unayajua, ukiyasema anaondoka asubuhi akiwa kifua mbele. Ni kama anataka kuambia wote anaokutana nao, nenda nyumbani mkajue mambo yake. Iko tu hivyo. Kwa hiyo utakuta akitoka lazima atakupigia, kwa sababu anahitaji kusikia. Sasa unaona watoto wa kiume ukimwambia kama una akili, anakuangalia aone kama ni kweli unachokisema. Akiona ni kweli, unaona anasogea karibu na ulipo, ni kama anataka picha kujiselfie. Yaani ni kama anataka kusema kwa sauti ili wasikie. Wako tu hivyo. Lakini mtoto wa kike anaambiwa kama amependeza. Ukiambiwa tu wewe ni mzuri alafu umependeza, yaani ni kama angesema Yesu Kristo, mpeni maiki. Kwa tu namna hiyo. Asifiwe Yesu. Ndio maana mwanamke asipoambiwa jambo la kuonesha kupendwa kwake inakuwa ni shida. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi wa mwanamume kwa sababu potential aliyopewa ndani yake ni kubwa kubwa sana, ili aweze kusaidia, kubwa mno sana kabisa. Sasa kuna vitu vingine tunavizungumza hapa havipo, sio rahisi sana kuvipata, lakini tutafanya utaratibu. Fanya utaratibu. Ni lazima. Unaona mwanamke jinsi alivyotengenezwa, mwanamke huwa hawezi kutosheka isipokuwa anatakiwa ajifunze kuridhika. Kwa kawaida mwanamke angetaka vitu vyote viwe vinakaa kwake, vyote vyote, na kila atakachokiona. Hata hapa kuna staili za nguo mzee, na hizi simu basi inabidi achukue mtindo ili apeleke, tafutieni. Kwa nini? Kwa sababu ndio maumbile. Nilikuwa nawaambia wanaume, mwanamke kwa kawaida hawezi kuvaa nguo moja kutwa, kwake inakuwa ni shida. Lazima hapa katikati akimaliza kula chakula cha mchana abadilishe. Ndio maana ukisafiri naye begi lake, si unaona sasa, si unaona? Unaona. Kwa hiyo wakati tumeona na mke wangu, naanza kuharibu tayari. Sisemi. Semeni yenu. Wakati tumeoana tunasafiri mahali, naona begi la mwenzangu, si ni hili? Sasa mwanaume kwa kawaida akisema sina nguo, maana yake zote alizo nazo ni chafu. Lakini mwanamke akisema sina nguo, maana yake hana mpya. Tuko tofauti sana sana kabisa. Kwa hiyo mkisafiri naye kama ni siku 7, ina maana awe na pea zisizopungua 14. Sababu kwa siku anabadilisha mara mbili na ziada.
Iko tu hivyo, sio mapepo. Kwa hiyo usikemee, ni maumbile. Sio kama tuko pamoja. Sasa fikiria kama ni mahali pa wiki 3 inakuwa. Ndio maana wanakuwa na mabegi mawili ya kuburuza ya magurudumu, kwa sababu kwake kurudia nguo baada ya wiki tena anakwambia hii walishaga iona, kwa sababu yeye anawavalia wao. Sasa ni lazima ajifunze kuridhika, kwa sababu hawezi kutosheka. Lile ni hitaji la msingi, lakini lazima ajifunze kuridhika, aendane na uwezo uliopo katika familia wakati huu. Tuko pamoja? Asifiwe Yesu. Kwa lazima ujifunze. Niliwaambia jana, hata haya maduka yote, haya maduka yalitengenezwa na yapo kwa ajili ya wanawake. Ndio maana biashara za ujasiria wanawake ndio wanaongoza, kwa sababu ndio maumbile yao. Ndio maana mwanamke akiwa dukani atauza tu, akiwa amefundishwa, maana ni uwezo uko ndani yake. Kwenye kufariji kuna neno kubembeleza, si ndio? Ana uwezo wa kubembeleza kabisa, kusihi, na ndio maana huwa anaweza kuwa king'ang'anizi. Yaani ukiingia, na kwa mfano akiingia dukani ni mwanaume, hawezi kutoka bila kununua. Ni neno moja tu linamvunja kabisa huyu baba. Sasa baba, kama wewe kweli unaweza kutoka bila kununua hata haka. Hata haka. Ukishika kukosa, analeta na kingine. Na unaweza kutoka bila kununua hata kaivi. Umeshapewa vitatu hapo na kingine kama kaivi, na hata kanasaidia sana kwenye nani hii. Wakati unashika analeta na kingine. Humponyoki. Asifiwe Yesu. Sasa yule ambaye hakupata malezi na makuzi mazuri, ndio namkuta akiwa kwenye biashara yake anakuwa amenuna. Anakujibu tu mara moja. Unataka nini? Na nini havipo. Sasa unashangaa, hapa ni dukani au ni polisi? Kumbe shida ni makuzi na malezi. Sio hata kama mlimuelewa jana mama. Mama alisemeshwa kuhusu kongamano hili. Wanawake wengi sana wana majeraha ndani na ndiyo yametunza huzuni. Sasa ukishakuwa na huzuni, huwezi ukafanya kwa kiwango ulicho nacho. Huwezi. Matumizi ya vipawa ulivyo navyo yatakuwa ya chini sana, kwa sababu uchungu, nilisema uchungu huwa unafyonza nguvu za mtu, ni hatari sana. Na ndio maana uchungu ni mlango mkubwa sana ambapo mapepo yanaingia na kutoka kwa urahisi. Ndio maana uchungu ni dhambi, na uchungu ni kikwazo cha hatari. Sasa aliambiwa kabla ya mambo yote, kwanza nataka niwaondolee hawa wanawake uchungu. Wengi wana uchungu sana, wana uchungu na mambo waliotendewa na wanaowazunguka. Na ukifuata unakuta ni tangu kwenye malezi. Kuna mtu ukitaja wazazi anasikia kama umemtonesha, ila hajui sababu. Kwa mfano, nilikuwa naongea na niliwahi kupata kisa na huyu akaeleza shida yake kubwa, anashindwa, anampenda mume wake lakini anashindwa namna ya, yaani huwa anakwazika kirahisi sana sana kabisa. Na huyu ni mtumishi lakini anapata shida mpaka wakati mwingine anajisikia kinyaa kuhusu mume wake. Sasa nilipomsikiliza sana nikashindwa kujua shida iko wapi, lakini wakati nazungumza naye nasemeshwa, nasikia naambiwa baba yake. Kaangalia sione naye nisemeshe. Baadaye nikamsikiza nasikia tena baba yake. Nikajua hapa kuna shida na baba yake. Namuuliza, wewe umewahi kuwa na shida na baba yako? Sema a. Kwanza mimi nilizaliwa baada ya miaka miwili tu nimezaliwa baba akafariki, kwa hiyo hata simfahamu vizuri, ila nimelelewa kwenye familia 15 mpaka hapa nilipofika, mpaka ninaolewa, nimelelewa kwenye familia 15. Okay. Hujawahi kuwa na shida na baba yako? Nakwambia mchungaji, hata simuelewi baba yangu. Huku ndani nikaambiwa baba yake, nikawa kwa nguvu sasa. Nikamwambia fuata maombi haya. Tukaanza kuomba na muongoza sana, anafuata. Ikafika hapa kwa kusema ninamsamehe baba yangu. Nikamwambia rudia maneno haya, akashindwa. Sema namsamehe baba yangu, akashindwa. Mara tatu akashindwa. Akafungua macho, nikamwambia rudia maneno haya, sema namsamehe baba yangu. Aliposema tu namsamehe baba yangu, akaanguka chini. Sasa nikajua hapa kuna shida. Kwa nikamsihi Mungu, nikamwambia wewe uliyeingia unayeleta hii shida, toka. Toka! Katoka, kafunguka. Alipokaa nikamuuliza kuna shida gani na baba? Akaeleza hivi, baba yangu nilikuja kuambiwa baadaye nikiwa mdogo, niliambiwa hivi, baba aliendaga vitani kwenye nchi fulani, halafu akapata mwanamke huko, halafu akapata ugonjwa huko, halafu alipokuja kurudi nyumbani akamwambukiza mama yangu. Kwa hiyo mama wakati amenizaa akafariki na baba akafariki. Sasa waliomsimulia hawakujua kwamba wameingiza kikorokocho hapo. Kwa hiyo kuanzia hapo akawa na uchungu sana kuhusu baba yake na hakujua. Sasa ukiwa na uchungu na baba yako huwezi kuishi na mume, haiwezekani. Haiwezekani. Ukishakuwa na majeraha